Unajua kuna watu hadi hii leo ukiwauliza watu katili waliowahi kuishi katika huu mgongo wa ardhi, fikra zao fasta zitaelekea Ujerumani na kumnyooshea kidole Adolf Hitler na zile stori walizopigiwa kuhusu jamaa kuwaua Wayahudi na kampeni yake ya kuwaua walemavu pamoja na watu wasiojiweza. Yaani simulizi za Hitler zinatisha jamani. Eti unaambiwa enzi zake ukionekana dhaifu dhaifu tu ujue umeenda na maji. Lakini pia nina uhakika watapatikana watu ambao ukiwauliza swali hilo maelezo yao yatamnyooshea kidole Mahmet Ali na simulizi za chinja chinja aliyoifanya wakati wa kutanua dola ya Ottoman. Afrika Mashariki huku ukikutana na vijana wa miaka ya 90 na kuendelea, ukiwauliza mtu katili fasta watakupa habari za nduli Idi Amin Dada. Sasa leo nakupa habari ya kwamba hiyo miamba niliyoitaja hapo juu ni cha mtoto. Twenzetu Mongolia nikakukutanishe na GENGHIS KHAN na jeshi lake. Ukisoma vitabu vya historia utakutana na habari za kusisimua juu ya dola za Mongolia chini ya kiongozi wao mkuu GENGHIS KHAN, aliyekuwa katili, aliyeiacha dunia mdomo wazi na kuacha alama kubwa kwenye historia ya dunia kwa matendo aliyokuwa akiyafanya yeye na jeshi lake kwa ajili ya kutetea dola yao. Ili kutanua dola hii ya Mongolia, serikali ya dola hiyo ilikuwa ikivamia maeneo mbalimbali yakiwemo maeneo ya Asia ya sasa na Mashariki ya Kati ya Ulaya, ambapo walifanikiwa kuitanua dola hiyo na kuwa kubwa yenye mamlaka duniani. Haya yote waliyafanya kwa sababu walikuwa na mbinu mbalimbali za kivita ambazo zilikuwa tofauti na wengine wengi. Dola hii ilipatikana Asia ya Kati na lilikuwa taifa dogo sana, ila kufikia karne ya 13 taifa hili lilitoka katika hali ya umaskini mpaka kufikia kuwa utawala mkubwa wa kifalme duniani. GENGHIS KHAN alifahamika sana kwa uwezo wake wa kutengeneza mfumo bora wa kiintelijensia kwa kutumia majasusi. Hawa walikuwa na kazi ya kufanya upelelezi bila kujulikana, hivyo iliwasaidia kumwelewa vizuri adui yao, nini mipango yake na nini udhaifu wake, na walikuwa wanatumia muda mrefu sana kumsoma adui yao, mbinu ambayo iliwafanya kutanua dola yao kwa urahisi zaidi. Kingine, jeshi hili lilitumia silaha za kibiolojia, yaani magonjwa ya kuambukiza kwa njia ya hewa kama vile ugonjwa wa tauni, ambapo mnamo mwaka 1346 jeshi la Mongolia lilivamia mji wa Kafa kwa kutumia bakteria aina ya Yersinia pestis ambao inasemekana kuwa walisababisha ugonjwa wa tauni. Taarifa zinasema kuwa mpaka ugonjwa huo unaisha tayari ulikuwa umegharimu maisha ya watu milioni 75. Kwa ukatili huo, jeshi hilo la Mongolia liliwekwa kwenye orodha ya moja ya majeshi hatari kuwahi kutokea duniani. Na si ukatili huo tu, tuangalie ukatili mwingine uliofanywa na jeshi hili kwa udhamini mkubwa wa mfalme GENGHIS KHAN mwaka 1158 hadi mwaka 1227. Aliua watu wengi mpaka joto likapungua. Watu hao walikuwa zaidi ya milioni 40 waliuliwa na mfalme huyo. Baada ya kutekeleza unyama huo, maeneo mengi makubwa yaliota misitu na kiwango cha hewa ya carbon kilipungua kwa tani milioni 700. Sasa sijui katika hili wanaharakati wa mazingira wanamuunga mkono Genghis au wanamkataa, maana aliua watu na mazingira yakastawi, joto likapungua. Na hii inathibitishwa hata na wataalam kuwa shughuli za binadamu zinaathiri pakubwa sana ishu za mazingira. Kama hujasoma vizuri jiografia, acha nikupe nondo kuhusu mambo kadhaa yanayosababisha uharibifu wa mazingira. Yapo yale ambayo ni ya asili na hayakwepeki, lakini yapo ambayo husababishwa na shughuli za binadamu kama vile kilimo, viwanda, ukataji wa miti na uchomaji wa misitu. Shughuli hizo za binadamu zinapokithiri husababisha mabadiliko ya hali ya hewa. Uchomaji wa makaa ya mawe inaelezwa kuwa ni chanzo cha mabadiliko ya hali ya hewa pia. Wakati huo wa utawala wa jeshi la Mongolia, waliweza kuvamia dola nyingi na kuwaua watu wengi zaidi.
Yale maeneo yaliyokuwa yakikaliwa na watu sasa yakakaa muda mrefu bila ya watu, na hivyo maeneo hayo yaligeuka kuwa misitu. Lakini hata hivyo, inaelezwa kuwa kitendo hicho kilileta athari kubwa sana, kulingana na utafiti uliofanywa na Pongratz Koenig, Ken Caldeira na washirika wengine kutoka Ujerumani. Inasemekana kuwa ukuaji wa misitu wakati wa uvamizi wa Mongolia ulipunguza tani milioni 700 za carbon kutoka angani. Ikiwa hiki ndicho kiwango cha carbon kinachozalishwa kwa sasa kila mwaka kutokana na uzalishaji wa petroli. Pongratz alinukuliwa akisema na Daily Mail, tani milioni 700 za carbon ni sawa na wingi uliozalishwa kwa mwaka kutoka kwa matumizi ya petroli ulimwenguni. Utafiti wa Koenig ulipima athari ya carbon ya idadi ya matukio ya kihistoria yaliyohusisha idadi kubwa ya vifo. Kwa hiyo ndugu yangu, unapokuwa unafikiria kuhusu watu katili zaidi, usiache kumtaja huyu jamaa, maana aliua mpaka vifo vikasababisha athari katika masuala ya mazingira. Hii ni balaa sana. Natumai wapo wengi sana makatili ambao umeshawahi kuwasikia, maana vitabu vya historia vina waandishi wengi sana. Inawezekana ulichosoma wewe sicho nilichosoma mimi. Hivyo usisite kunitajia mtu katili zaidi uliyewahi kumsikia, ukitoa hao ambao tayari nimekutajia hapo juu. Pia usipitwe na kujua nje ndani ya sakata la kuvamiwa vituo pacha vya biashara vya Marekani maarufu kama Pentagon, katika tukio ambalo lina umaarufu kwa jina la September 11. Ndiyo operesheni mpya tunayoisimulia kwenye grupu letu la WhatsApp. Jiunge sasa kupata simulizi hiyo pamoja na riwaya mpya iitwayo Aisha Madolali. Ndiyo kwanza zipo sehemu za mwanzo kabisa, hivyo hujachelewa. Karibu sana. Zingatia maelezo yote yanayopatikana chini ya video hii ili kujiunga. Asante.